Baba umelala hiyo. Umelala ye. Umelala hiyo. Umelala hiyo. Jana nililewa nikaanzisha ugomvi nikapigwa. Huku minundu huku midonda wamenibonda. Ah! Jana nililewa nikaanzisha ugomvi nikapigwa. Huku minundu huku midonda nilibondwa kweli. Ah! Samahani. Kuna mtu wa muhimu sana anaongea naye, naomba nipe dakika moja tu nimalizane na kuna kitu nataka nikuambie. Wamebana maachia. Wamebana maachia. Nipe mtoto hapa nimfundishe mara moja. Sema A B C D E F. Anza tena. A B C D E F G. Hamna. Basi ngoja mara moja, mara moja. Haya bwana ndugu yangu, nitakupigia baadaye maana we ni hefu. Samahani eti hefu. We ni mzoefu sana. Nikianza kuongea na wewe kwenye simu hivi hatumalizi na leo. Baadaye nitakucheki. Tafadhali sana. Nilikuwa naongea na huyo jamaa muda mrefu sana huku mpaka nimefika hapa. Ni mstaarabu sana. Sijui nikupe uongee naye, sijui ukasema labda nilikuwa naongea bila kuongea na mtu kwenye simu. Naweza nikakupa ukathibitisha ndugu yangu. Nimekuja hapa nina shida moja tu. Na wageni nyumbani wengi sana. Nataka niulizie sehemu ambao wanauza mchele mzuri la kunukia. Wewe umekula chumvi chumvi nyingi bwana, unaweza ukawa unaelewa sehemu ambao wana mchele mzuri wa kunukia.
Ah, unaniuliza mchele mimi antilie?
Achana na mchele kwanza. Hivi ni mkoa gani naweza nikapata maharage mazuri ambayo maji mara moja tu yameiva?
Unazingua wewe. Nenda jela ndo utapata maharage.
Achana na prison bana. Mimi naulizia masuala ya chakula, wewe unaanza kuleta masuala ya mpira. Mimi leo sijaja kwa masuala ya mpira bana.
Mambo ya mpira sio. Hivi si tulipowagaragaza huko Singida goli 4, mbona hukuja kuomba alizeti hapa? Eh? Alizeti mimi zinapatikana wapi?
Si inapatikana huko huko Singida.
Na nikisema nataka viazi hivi vya kutengenezea chips nzuri.
Unauliza viazi? Si Mbeya hapo.
Wewe dogo kelele wewe. Mimi nishajua nia yako. Kwenye Mbeya unataja haraka haraka, ni yako mimi nishaijua una lolote. Alafu sikiliza, mkubwa ni mkubwa tu. Kuna timu gani sasa duniani siyofungwa? Yaani ile ameenda kumwangusha kabati tu mdogo wangu, hamna lolote pale.
Kwa unaona simple, umeenda kuangusha kabati chini pu. Unaona simple kabisa, jambo la kawaida.
Ni simple, si ndio?
Hey.
Wa vipi wewe? Sasa hivi kwa akili zako timamu ki unafikiria Ihefu anaweza kamfunga Yanga? Mandonga anaweza kampiga Tyson? Akili za kuambiwa changanya na zako wewe. Unajua kabisa yani ile ni si niite bahati gundu, si niite kitu gani? Ni vitu vya kawaida. Juzi tu watu wafungwa kombe la dunia kwa watu wakubwa wakubwa. Vizuri tu, sasa hivi ni mwaka wa gundu. Unajua sasa ni mwaka wa gundu fulani hivi, kampito kamepita, ile ni mpito pitike. Subiri sasa, we, jichanganye, omba hata mechi ya kirafiki we uone. Tunakupa we jichanganye, uombe hata mechi ya kirafiki. Wewe unazizikia anavyokuzizikua wewe.
Achana na huyo Azizi kuwa mtoto mdogo tu, akikuwa atazidi kujua. Kwanza nataka niongelee hiyo jezi hiyo nyeusi hiyo. Maana tokea mmetoka kwa Waarabu, sijui hata kama mmezifua. Maana mkicheza ugenini mnazo, mkicheza nyumbani mnazo. Hizo zina kitu hizo. Na wasiwasi nazo 100%. Maana haiwezekani hamtaki kubadilisha mpaka TFF wanaamua kuingilia kati. Badilisheni. Mlipojaribu kufanya tu ubadilisho cha waya, watu wakafanya yao. Sasa unataka uniambie hamna udambudambu hapo? Eh? Kwa nini mbadilishe na mkabadilishwa na matokeo kutoka unbeaten mpaka beaten?
Aise wewe mdogo wangu ukionekana utachekwa wewe. Huu ujue ndo tulimfanya Mwarabu akafukuza viongozi wake wote ujue. Wewe benchi pale watu wamepigwa fyu. Aziz Ki mita sijui mingapi zile guu sijui na kilo ngapi lile guu. Ujue tumekaa bwana mdogo wangu sione juzi mambo yametokea yale. Hapo kwa wadogo wetu au nasi tunajua wewe hujui tu. Wewe hujui tu mpira una matokeo matatu.
Yaani nyie inaonekana nyie mmezoea kufungwa. Yaani sisi tumetoka mara moja basi urudi. Maajabu. Mimi nakwambia maajabu wewe unaona kawaida. Sasa hivi jirogeni. Yaani mtu yote tunasogeza sura sasa hivi tunapiga. Yaani tunapiga mpaka watajuta. Ngoja, ngoja, mnaona tumeharibu. Ngoja subiri, mtaona matokeo tu. Mimi nakwambia kweli, wangu upo tumekaka.
Utaongea sana, hamna chochote unachokiongea. Ona uzi ulivyonyoka. Mambo ya Fredi Vunjabei. Na huu uzi ni wa mwaka jana tu, sasa wa mwaka huu. Usiotee moto huo wewe. Mtu mwenyewe mweusi, umevaa lijezi jeusi, hujionei hata huruma. Lina machata kibao, sijui saini za waganga.
Hebu wewe dogo, hem kuwa na adabu. Ondoka.
Ihefu!
Vya.